Okay, sasa tulikuwa tunabishana na kuulizana kwamba je, Gigy ni kweli amekwenda kufanya ile procedure ya kuongeza shape na kujitengeneza vizuri? Sasa hivi tumeshapata jibu kwamba ndiyo, ni uhakika asilimia 99.999 kwamba Gigy amekwenda kufanya procedure hizo, amekwenda under knife na sasa hivi amebadili muonekano wake wa shape. Hii sio ngeni, tumeona masta wengi wamefanya na sasa hivi imekuwa ni kawaida. Lakini kitu ambacho kimehappen sasa hivi bana, watu wamemjia juu Gigy na kumwambia kwamba Gigy mwanzo alikuwa yuko vizuri sana, yani kitumbo chake kilikuwa kiko very perfect, kishepu chake kilikuwa kidogodogo kizuri. Kiufupi ni kwamba alikuwa anapendeza the way alivyokuwa yuko awali, lakini sasa hivi alivyokwenda kufanya hiyo procedure ya kuweza kubadilisha umbile lake, ndio amekwenda kujiharibu. Na moja kati ya kitu ambacho amekifanya kikamharibu zaidi ni the way ambavyo tumbo lake limekuwa pamoja na kitovu. Of course siwezi kukuonesha hapa kwa sababu za kitaalamu za kiufundi, hapa tunaweza tukashushiwa hii video, lakini nenda kwenye Instagram ya Gigy Money and then nenda kaangalie picha ambayo amepiga akiwa amevaa crop top. Ni very recently picture ambayo iko tu hapo juu, ukienda zoom kile kitovu. Kuna baadhi ya comments zinasema kwamba hiki kitovu kimekaa kama kinatucheka. Ehe, kwa hiyo kitovu kimepata mabadiliko ya muonekano. Ni kitu ambacho kimewakera watu, mashabiki. Unajua unapokuwa wewe ni mtu maarufu, mashabiki zako wanakuwa wanakupenda na vingi, wanapenda muonekano wako, wanapenda kazi zako, wanapenda unachofanya, wanapenda unachopaka, wanapenda unachokula, and of course wanakuiga. Sasa Gigy kwa hiki alichokifanya, mashabiki zake hawajapendezwa nacho, na walikuwa wanatamani sana kama Gigy angebaki kama alivyokuwa hapo awali, kwa sababu alijitahidi sana kujitunza kwenye kuhakikisha mwili wake unakuwa mdogo na ana maintain. Sasa wanachoshangaa ni kwamba alikuwa na mwili mkubwa zamani, akaenda akajipunguza akawa mwembamba, and then now anakwenda na knife kwa ajili ya kuongeza shape. Watu wanashindwa kuelewa kwamba what's going on. Lakini okay, tuachane na masuala ya kitovu kuwa kama kinacheka, lakini tuachane pia na masuala ya tumbo lake kuwa jeusi. Turudi katika muonekano wa nje ambao Gigy ameupata baada ya kwenda kufanya hiyo procedure. Huo ndio muonekano ambao Gigy ameupata, na kwa mtazamo wangu mimi naona ni muonekano mzuri sana, ni muonekano ambao ni wa kike. Hivi mnajua kwamba Gigy alishawahi kuaga kama tomboy fulani hivi? Mnajua hilo? Kama mlikuwa hamjui, now you know. Sasa mimi nataka uangalie vizuri hilo tumbo. Nimejitoa tu muhanga jamani kudisplay hii video ikionyesha tumbo la Gigy. Kitovu chake ndo hiko na tumbo ndo hilo mafuta yamenyonywa yote na yameondoshwa. Muonekano ndo huo guys, akivua nguo na muonekano akivaa nguo unabadilika, unakuwa very beautiful, yani zaidi ya hapo ambavyo unamuona. Kwa lugha nyepesi tunaweza tukasema kwamba waliomfanyia hii procedure wamepatia kwa kiasi kikubwa sana, japokuwa hatujui zaidi mambo ya kitaalamu kwamba kwa nini tumbo lake limekuwa jeusi na nini, lakini tunaona kuna baadhi ya videos ameshare na sisi akiwa amevaa mkanda, na wataalamu wa mambo wanasema kwamba inatakiwa kutoka kwenye hiyo procedure uweze kuvaa mkanda kwa muda mrefu kidogo, ili uvae mkanda mpaka utakapopona na rangi yako itakaporudi kuwa ile ya kawaida. Lakini tunaona Gigy bwana, hayo mambo hayawezi na ashachoka, ameamua kutupa mkanda kule, anakwenda club, anaruka majoka bila kuwa na huo mkanda, na hapo ndipo tunapopata muonekano ambao watu wanashangaa hiki ni kitu gani, na lazima tushangae kwa sababu sisi sio wataalamu wa haya mambo na hatujayazoea, so hatujui inaweza kachukua muda gani kuweza kuheal na kuweza kuondosha hizo rangi ambazo Gigy amezipata katika tumbo lake. Kwa hiyo siku zinavyozidi kwenda, rangi ya tumbo la Gigy inazidi kuwa nyeusi nyeusi, kwa sababu hiyo video ambayo nime display hapo ni video ambayo ilichukua muda kidogo, and then kuna video ambayo ameposti siku za hivi karibuni, I mean pictures ameziposti zinaonyesha tumbo lake likiwa jeusi zaidi. By the way, muonekano ama outcome imekuwa ni nzuri sana, na mwanzo tulifanya video hapa na tukapitia pia hii video ya Gigy ambayo alikuwa ameiposti mwenyewe kwenye Instagram yake, na tulipoangalia hii shape yake hapa tukasema kuna uwezekano mkubwa Gigy amevaa kigodoro, lakini mimi nilikuwa nasema hivyo kwa sababu sikuwa na uhakika, na nikiangalia mapaja yake naona kabisa kwamba sioni dalili ya kigodoro hapa, lakini kwa sababu hatukuwa na uhakika tukasema inawezekana ni kigodoro ama ni kweli amefanya BBL. Lakini pia katika hii video ukiangalia utagundua okay, kuna kitu hapo kimeongezeka, kitu chenyewe kabisa ni nyama hii, wala sio kigodoro wala sio silicone, isipokuwa ni yenyewe kabisa. Kwa mbele ukimtazama amependeza sana. Sasa I wish tuone kwa nyuma imekaaje, manake tulionaga ya Aunty Ezekiel kipindi kile ambapo yeye alikwenda kufanya hii procedure, tukaona kwamba mambo yalikuwa hayajakaa vizuri na akawa ametrendi sana kwa picha ambazo watu wakimpiga alikuwa anatokea vile vile alivyo, lakini akijipiga yeye alikuwa anajiedit kidogo. Sasa Gigy kwa nyuma yuko vipi? So hii ni video ambayo inamuonesha Gigy akiwa anageuka nyuma na kutembea. Ehe, tupozi hapo au sio? So huo ndo muonekano wake ambavyo upo kwa nyuma. Kwa hiyo watengenezaji wamejitahidi jamani, tuwape maua yao ama inakuaje? Mimi kwenye hili sitaki kuongea sana, isipokuwa I wish ninyi mashabiki wa Gigy Money na mashabiki pia wa The Third TV mtuambie mnaona nini hapo, imekaa sawa ama wamezingua? Mimi natamani kusikia kutokea kwenu, lakini kwa upande wa mbele mimi mwenyewe naweza tu nikatoa comment kwamba wamefanya vizuri, na sasa hivi Gigy ameelewa kwamba anataka kuvaa mkanda. Ukiangalia hapo alipo kwenye hiyo gauni amevaa mkanda wake kwa ajili ya kuhakikisha matokeo yanakuja kuwa mazuri. Lakini sasa kwa nyinyi ambao pia mko inspired kwa ajili ya kuweza kufanya hizi mambo, natakiwa muelewe jambo moja, hata ukifanya hii procedure inahitajika lazima uendelee kufanya mazoezi na kumind kile ambacho unakula. Usije tu ukala tu unafukia michips, unakunywa mi energy, unakunywa misoda, vinywaji vyenye sukari nyingi, ukategemea utaendelea kubaki hivyo eti kwa sababu umefanya hiyo procedure. Ndugu yangu, utatoka kapa, kwa sababu kitambi kitarudi kama awali na utajikuta wala hupendezi. Kwa hiyo kuna mengi jamani, najua tu kuna watu wako inspired na wanatamani kwenda kufanya, na watafanya tu, ni sawa, unaweza ukafanya kwa sababu pia ni pesa yako, ni hela yako tu inaweza kukufanya ukafanya hivyo, na hata kama shape yako sio mbaya. Mimi I don't know what's wrong with women ama with tu binadamu kwa ujumla wake, kwa sababu kwa mfano Gigy, hii shape yake hapa ilikuwa ina shida gani? Yani like shida hapa ilikuwa wapi mpaka akaamua kwenda kufanya hayo yote aliyoyafanya? Kwa sababu ukiangalia hapo kama kitambi hana, hata kama anacho kilikuwa sio cha kukera, na pengine alikuwa hajui Gigy kwamba watu tuna vitambi huku nje, yani utaogopa. Lakini tukivaa nguo, sidhani kama kuna watu wanajua kwamba sisi tuna vitambi. Watu hawajui kama sisi tuna vitambi, ni kwa sababu kuna mbinu nyingi sana za kivita ambazo unaweza ukazitumia na zikakusaidia kuweza kuhakikisha kitambi chako hakionekani. Sasa Gigy amekwama wapi jamani? Ama ndo kufuata trend? Maana hii trend inaenda na itaisha, na baadaye si ajabu shepu ya Zuchu ndo ikawa katika peak, ikawa katika kutrendi, watu wenye shepu za Zuchu ndio wakawa